Mimi sijasikia hata kijiji moja sifa imepatikana kwa kazi ya wale. Nimesikia tu watu wakilalamika kila wanapopitia mali ya wenyewe inapotea. Na kuuliza, utaenda kuajiri mtu kusimamia mali yako kama rekodi yake si nzuri? Sisi zote tuangalie rekodi zetu, na rekodi ile inafaa ni moja peke yake, ni ya Baba the Fifth. Tunamuomba kura zenu kwa unyenyekevu, kwa upole. Na kama leo hunikubali, hutusikizi, sisi hatutachoka na wewe. Tutakuja kesho, kesho kutwa na siku hiyo ingine, tuongee pole pole. Ndivyo tukimalizia kura za Mlima Kenya, tunataka karibu zote 99% siwe kwa sanduku ya Raila Amolo Odinga, nchi yetu iweze kuendelea mbele. Mkituona hapa na ndugu yangu Munya ambaye ameshikilia kilimo na biashara, na mnajua Mlima Kenya ni kilimo na kilimo inapelekana na biashara. Pahali iko kilimo iko nini? Sasa kijana yetu akiwa hapo, kweli mambo yetu itasahaulika? Na mimi nikishikilia mambo ya sheria na katiba, haki zako zitasahaulika, hata za Wakenya hazitasahaulika. Ukimwona ndugu yangu Senior Counsel Kalonzo Musyoka, uone hawa wengine wote, watu ambao wamefanyia hii nchi kazi inaonekana, mjue tumewashikilia na haki zenu zitalindwa na haki za Wakenya wote. Mtatupatia kura tafadhali.